Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kuelezana katika yale yaliyokuwa bora, na biidhnillah subhanahu wa taala tutarajie kupata matunda yaliyokuwa bora, kwa kuwa pembeni yangu nipo tayari na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na ukimwona hapa basi tarajia mambo makubwa na mazuri yanakwenda kujiri muda mfupi kutoka sasa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, kabla ya kuelekea katika hayo yote yaliyokuwa mazuri, moja kwa moja tupeleke salamu na maamkizi mema kama namna alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalimu wa walimu. Tunapeleka salamu wakati huu ili tuungane sambamba na wewe mpenzi mtazamaji. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kama jinsi ambavyo unavyoniona siku ya jana nimetumia mkono wa Idi, basi pale nyumbani mashallah, burudani, faraja, furaha, ladha na hata utamu ulitawala.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama namna ambavyo tumemsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalimu wetu huyu, mwalimu wa walimu, tayari yeye amani, faraja ilitawala nyumbani kwake. Wewe je, ulijisikiaje? Mpango mzima ni mkono wa Idi. Kama namna tulivyoanza katika darasa zilizotangulia, leo tupo tena katika hatua na aina ya nne, njia nyepesi zaidi ya kuondosha vifungu vya uchawi na mashaitani kupitia darsa hili la leo, na nitakuwa na maswali ya kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Je, aina hii ya nne itawalenga zaidi watu wa aina gani? Upande mmoja au kina mama na kina baba, au kwa jamii yote, kwa rika zote, au itakuwa ina watu maalum, ili tuweze kupata ufafanuzi uliokuwa bora biidhnillah. Na mwalimu, kama namna tulivyoona darsa zilizopita, kuna darsa ambazo tumepita tukaona kuna watu ambao wanafungwa, wanashindwa kuleta tendo la ndoa, halikadhalika baadhi ya kina mama kushindwa kupata ujauzito.
Sahih.
Sasa tumeona na tukapata sulhu nini wafanye kutokana na dalili walizokuwa nazo. Je, leo tupo katika hatua ya nne, watu watarajie nini kupitia aina hii na vipi wataweza kunufaika kutokana na aina hii ya nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hakika kabisa katika maswali yako ambayo umekuwa ukiyaleta upande wangu mara kwa mara, lengo la msingi ya maswali hayo ili tuweze kufunguka na tutoe ilmu na maarifa katika asrau tariqati lifaki sihri, katika njia nyepesi zaidi katika kuondosha machawi yanayowadhuru wanadamu katika nyanja za aina mbalimbali.
Naam. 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 Naam.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama kifungo cha nne ambacho mtu akifungwa katika kifungo hicho anakuwaje akiwa mwanamume na anakuwaje pia kama akiwa ni mwanamke, lakini sulhu yake ni nini?
Naam. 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 Nini?
Hili ndio sala La msingi ambalo tunalileta kwako ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nikimsoma mmoja katika wanavyoni anaitwa bwana mkubwa Ibnu Qudama.
Ndiyo.
Ibnu Qudama yeye ameeleza katika aina za uchawi.
Naam.
Akasema miongoni mwa uchawi, fahadha sihru yaqtulu, kuna uchawi unaoua. Laqad dhahara fil hindi sahratun yuqalu lahum baajun.
Allahu akbar.
Katika bara Hindi kuna wachawi wamedhihiri wanaoitwa baajun.
Naam.
Wa maana albaajun, na maana ya hawa wachawi wanaitwa baajun ni kwamba wakimwashiria mtu anaweza akafa kwa kidole tu kuashiria hivi.
Naam.
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo anasema Ibn Qudama, hadha sihru yaktulu, kuna uchawi unaua. Wayumaridhu, na upo uchawi tabia yake ni kumtia mtu maradhi ya aina mbalimbali.
Allahu akbar.
Lakini wayakhudhu rajula an imraatihi fayamnauhu an wataiha, akasema pia upo uchawi ambao ukimvaa mwanamume basi unaweza ukafunga kile kiungo cha mwanamume kikafungiliwa mbali, na huyu mwanamume akawa ni mtu ambaye hawezi kuliendea vema tendo la ndoa, hasa anapokuwa na mkewe, ikawa ni mtu ambaye anaishia kubabaisha babaisha.
Naam. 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 Allahu akbar.
Na unajua kubabaisha katika jambo hili ni kitu hatari.
Naam.
Ibn Qudama huyo huyo anasema farrajulu aljahil, mwanadamu au mwanamume aliye jahil, kwa maana mjinga, tarahu yuqaddimu ala idfai hadha alittisal, ni yule mwanamume ambaye utamwona anababaisha katika tendo la ndoa, alafu eti anajifanya karidhika na ubabaishaji huo, anasema huyu ni mwanamume mjinga.
Naam. Naam. Mjinga. Allahu akbar.
Lakini kadhalika walmar'atu ljahila, na akasema na mwanamke aliyokomaa katika ujinga, taraha tuqaddimu ala itfai hadha alittisal, ni yule mwanamke ambaye utakayemwona akiwa na mume wake hapati utamu, hapati raha, hapati ladha katika tendo la ndoa, alafu eti anajifanya yeye hajali kwamba safi tu.
Ndiyo.
Yani huyu ni mwanamke mjinga kwa mujibu alivyosema Ibnu Qudama katika hali za aina kadhaa.
Mjinga. Allahu akbar. Kudama. Naam. Kadha. Na mpenzi mtazamaji, tumeona tu ni utangulizi. Ibn Qudama yeye anasema kuwa mwanaume mjinga ni yule ambaye ye karidhika kuwa mvivu au mzembe, mbabaishaji muda mwafaka ule.
Babaishaji
Wewe ujikague vizuri, lakini pia na mwanamke ni vile vile, hajisikii furaha, hana ile hamasa, alafu akaridhika eti mimi basi, yani hapa hivyo hivyo tu, limradi liende, siku isogee. Wewe maana yake ni miongoni mwa watu ambao ni wajinga kwa mujibu wa mwanazuoni huyu Ibn Qudama ameeleza hivyo. Sasa tunakwenda kuangalia, je, hii aina itakuwa na madhara gani katika maisha na afya ya mwanadamu huyu, katika maisha ya wanandoa, ili tuweze kuona nini suluhu yake biidhnillah. Na mwalimu, kama ulivyotangulia, na sasa tunakwenda tukaangalie na tukaone nini kifanyike, uchawi huu unakuwaje na nini kifanyike ili watu turudi kuwa kama simba katika miji yetu biidhnillah.
imara. Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan.
Naam.
Hapa sasa kuna aina tatu ya zile al-rabta, yani zile chawi za vifungo vya aina mbalimbali.
Naam. Naam.
Mmoja kuna rabtu taghwir, na pili kuna rabtu al-ajaz, na tatu kuna rabtu tanaubi.
Naam.
Yani hizi ni aina ambazo zinatokana na aina ya nne ya kifungu cha namba 4 cha wachawi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Rabtu taghwiri ni nini?
Naam.
Tunasema huwa an yatazawaja rajulu binta bikran, ni huyu mwanamume inawezekana akamuoa mwanamke binti aliyobikra kabisa, hajawahi kuingiliwa hata siku moja.
Naam.
Lakini cha ajabu, fa idha arada an yatiyaha yukhayalu ilayhi annaha kathayibi, pindi ambapo huyu mwanamume atapokuwa anamsogelea mkewe na akawa anataka kumuingilia, ghafla atamuona yule mwanamke ni kama mtu mzima, yani maumbile yake yanabadilika, anakuwa kama mzee wakati ni kijana.
Allahu akbar.
Hata Yashuku fi amriha wa fi hadhihi alhalati yakunu sihrun mutaaddi ala zawji wa indama tualiju almar'a wa yabtilu sihra yajidu arrajulu ghishaa albikara bikaifiyatiha biamaliha.
Allahu akbar.
Katika hali ya namna hii sasa, kinachotakiwa kwa huyu mwanadada pamoja na mume wake ni wote wawili wafanyiwe tibu, na ikifanyika tiba, mume atamuona mkewe kama binti kabisa, na hata maumbile yake yatakuwa ni maumbile ya kibinti katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Yani zipo chawi ambazo akifanyiwa mtu inaitwa rabtu taghwir, maana yake kila mume anapomsogelea mke wake anamuona kama kizee sana hivi, au kila mke anapomsogelea mume wake anaona kama kizee sana hivi, matokeo yake lile tendo linashindikana.
Allahu akbar.
Hii ni hatari sana katika aina ya kifungo kinachoitwa rabtu taghwir, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya wanandoa katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna rabtul ajaz, kuna kufungwa au kifungo cha kumfanya mtu kushindwa tu kuliendea lile tendo lenyewe.
Naam.
Yani mtu anakuwa kazi yake yeye ni mtu wa kushindwa kuliendea tendo lenyewe. Wa huwa adamu lmiqdarati itiani zaujatihi, nacho ni kitu ambacho kinampelekea huyu mwanamume akawa na tabia ya kushindwa kuliendea tendo la ndoa na mkewe. Wayashuru lmusabu bifuturin wa tanmili wakti ljimaa, na huyu mwanamume aliyofungwa katika mfumo wa hali ya namna hii, utaona anatokewa na tanmil na futur. Yani futur maana kusinyaa kwa ule uume wenyewe unasinyaa, lakini kadhalika na tanmil maana yake kulegea, yani anakuwa mlegevu kweli kweli katika lile jambo.
Naam.
Kwa hiyo jambo haliwezi kwenda vizuri kwa kuwa majambo yameregea, lakini kadhalika vile vile na yamerudi ndani, kimekuwa kinyaga kidogo kama vile kidole kidogo katika mazingira kama hii.
Naam. Allahu akbar.
Ni hatari, na ndio maana tunataka tutoe sulhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya mushkili huu.
Naam. Naam.
Nini mtu afanye ili aweze kuondokewa na majambo ya hali ya namna hii? Lakini miongoni mwa hali za namna hii, wewe ili ujue takriban ya kwamba tayari umekushapigwa na aina ya uchawi huu ukafungwa kifungo ambacho kinachoitwa rabtul ajaz, yani kifungo cha wewe kushindwa kuliendea tendo la ndoa.
Naam.
Zipo alama al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ambazo kwa alama hizo mtu akiziona anaweza kujitathmini yeye mwenyewe na akabaini kwa tathmini hii nimebaini ninazo alama hizi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kuchukua hatua za maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika huyu mtu atakuwaje? Bila shaka tutaona ni mtu ambaye kwanza nyayo zake na mikono yake itakuwa inapoteza nguvu mara kwa mara, yani mikono na miguu mara kwa mara anaona inapoteza nguvu.
Naam. Naam.
Wayashuru bialamin fi asfali dhahr, na mara kadhaa mtu huyo atakuwa anahisi maumivu katika sehemu ya chini kabisa ya mgongo wake, yani katika mgongo kwa chini huku atakuwa anahisi kunatengeneza maumivu fulani katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Walfakhdhain, na hata katika sehemu za mapaja.
Naam.
Walau annahu istataa aljimaa lam yajid ladhatan, na hata akibahatisha bahatisha pakawezekana kwa kubahatisha bahatisha, lam yajid ladhatan, ile ladha yenyewe ya tendo la ndoa haitapatikana kwake, haipo katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Jua kabisa hizi dalili zikijitokeza, basi wewe umefungwa katika kifungo kinachoitwa rabtul ajaz katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika rabtu tanawub, ikiwa umefungwa katika kifungo kinachoitwa rabtu tanawub nini?
Naam.
Yakunu sihru mushtarikan baina zauji wa zauja, yani uchawi unakuwa umewashirikisha wote wawili, mume kapigwa na mke kapigwa, wote wawili wanakuwa wanashirikiana katika hali ya namna hii.
Naam.
Inakuwaje? Fa idha kana zauju saliman, atakuwa mume akiwa yuko salama mzima, anasema leo nitashughulika vizuri, basi minan nahiyati ljinsia, yuko vizuri katika upande wa viungo vinavyoshughulika na tendo la ndoa, akajiona leo yuko salama.
Naam.
Takunu zaujatu ghairu saliman, basi wakati huo huo mke atakuwa hayuko sawa sawa, Yani mume akiwa yuko vizuri, basi hapo hapo mke ataingia ada, kwa hiyo inashindikana.
Allahu akbar.
Lakini mke akiwa na yeye yuko vizuri, anasema niko vizuri, namhitaji mume wangu, ndio panatokea futur na tanmil, kidubwasha kinaregea, lakini kadhalika na kurudi ndani.
No.
Panawezekana kweli hapo? Mkono wa Idi unahitajika wakati huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hapawezekani. Naam.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Wa min arrabti ma yamnau rajul an jamii nisa, na katika hii rabtu ambayo inaitwa rabtu tanaub, ipo rabti kwa maana kifungo ambacho kinaweza kumziwia mwanamume aka asiweze kuliendea tendo la ndoa, min jamii nisai, kutokana na wanawake wote wote kabisa, akawa hawezi.
Naam.
Hata akijaribu hapa hamna kitu, akijaribu pale hamna kitu, basi ili mradi atakuwa zipo sihri ambayo inaitwa rabtu tanawub. Wa minhu ma yarbutu rajula an ihda zawjatihi, lakini kadhalika katika aina hii inawezekana mtu akafungwa katika mfumo wa rabtu tanawub, lakini kafungiwa na mwanamke mmoja tu. Mathalan, inawezekana anawake zaidi ya mmoja, anawake wawili au watatu au wanne mathalan, lakini yupo mke akienda kwake kunakuwa na taghwir wa tanmil, yani kidubwasha kinasinyana kuwa kidogo, hakiwezekani tena.
Naam. Naam. Naam.
Lakini akienda kwa mwingine mambo yako vizuri. Hii ni sihru, ni rabtu tanawub, yani ni katika mazingira kama haya. Sasa swali la msingi, wewe ambaye umepata darsa hili na kuyapata maelezo haya kwa umakini wa hali ya juu, na wewe ukatafakari na kujikagua na kujitathmini, ukabaini katika yaliyosemwa yapo yanayonigusa, basi nini cha kufanya? Hili ndio jambo la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji, kama namna unavyosikia darsa linakwenda vizuri kabisa, na wewe unayefuatilia muda huu, tumeona aina hizi za uchawi na vifungo ambavyo tunaweza tukafungwa. Kumbe si tunaweza tukafungwa bwana, tukafungwa tukawa tumelegea legea tena tukawa tena tunarudi ndani, tunakuwa tueleweki. Tukifikia muda mwafaka, yani mambo yanakuwa sio haya.
Mambo yanakuwa sio kobe anarudisha kichwa ndani bwana, hii inakuwa hatari.
Yani inakuwa ni hatari sana. Namna ya kuweza kuidiriki ndoa vizuri inashindikana. Hii ni hatari sana, na unaweza ukashindwa, kumbe vile ukawapa nafasi watu wengine. Kwa nini bwana usiwe simba nyumbani kwako? Hapo hilo ndo swali la msingi. Tunarudisha swali hili kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan baada ya kubaini kuwa inawezekana tukafungwa tu tukawa tuna wake zaidi ya mmoja, huku tukawa tuko vizuri, lakini tukienda huku mtihani tunakuwa tuna nguvu, tumeregea. Nini tufanye ili sasa Tupate suluhu ya tatizo hili tulilokuwa nalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, jambo la kufanya ni kupata mkono wa Idi.
Naam,
Hili ndio jambo la msingi.
Mkono wa Idi.
Na mkono wa Idi tunapozungumza ni mjumuiko wa miti aina 19.
Naam.
Ambapo ndani yake kama tulivyoona katika darsa ya jana, bwana mkubwa Ibn Baz alivyoeleza kwa ufasaha ya kwamba kunatakiwa ndani yake pia kuwe na majani ya mkunazi.
Naam. Mkunazi. Naam.
Basi na kadhalika katika mjumuiko wa miti 19 ndani ya hii dawa maalum inayoitwa mkono wa Idi, pia ndani yake kuna mkunazi na miti mingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkono wa Idi. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa hii wewe ambaye unapatwa na tanmil na futur, kwa maana ulegevu unakuwa mkali sana kwako, lakini kadhalika na antena yenyewe inayotakiwa kunasa mawasiliano vizuri ikarudi ndani, kama vile unavyomuona kobe anavyorudisha kichwa chake ndani, na wewe hali hiyo ikakutokea, basi sulhu ni wewe kupata mjumuiko wa miti hii 19 ambayo ni mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Ndio. Allahu akbar. Naam.
Lakini kadhalika wewe ambaye haupati ladha katika tendo la ndoa, wewe ambaye umefungwa na machawi ya kila namna, basi hii ni mujarab katika kuvunja vunja machawi, kufungua machawi, lakini kadhalika kuifanya mirija ya uzazi ikawa vizuri, lakini kadhalika vile vile kufanya mishipa na misuli ikawa imara, hivyo nawe ukawa ni mtu ulio imara pale nyumbani, mkeo akawa ni mtu mwenye kuripoti hisia na ladha, utamu na mazuri mazuri yale matamu matamu.
Naam.
Kwa sababu mke anatakiwa na matamu matamu na mume anatakiwa awe imara zaidi ya simba pale nyumbani, majambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam. Hakika.
Hii ni mkono wa Idi bwana, na mahala popote biidhnillah subhanahu wa ta'ala utapohitaji inasafirishwa kuja hapo ili kufanya wewe kuwa mwanaume imara, ili kufanya wewe kuwa mwanamke ambaye unafurahia, lakini kadhalika kuondokewa na vile viji maumivu maumivu, harufu mbaya sehemu za kike, mauvimbe katika maeneo ya vizazi, katika unuqur rahmi, shingo la kizazi.
Naam. Naam.
Basi hii ni mujarabu sana, kwa kuwa ndani yake kuna mjumuiko wa miti 19, na hapa mengi katika maradhi yanayoharibu mfumo wa uzazi, mengi katika maradhi yanayoharibu mfumo wa tendo la ndoa, basi yanakwenda kumalizika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Billah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, mchanganyiko wa miti 19 unatengeneza mkono wa Idi. Mkono wa Idi basi ndiyo suluhu kwa wewe ambaye kama namna alivyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwamba unakwenda kuondosha ulegevu, unakwenda kutengeneza hamasa, ladha na matamanio ya kwenda kulifanya tendo la ndoa kwa wewe ambaye maumivu lakini unapoteza hisia. Mpango mzima ni mkono wa Idi. Mkono wa Idi huu ambao ndani yake ni miti 19 unakwenda tena kukufanya ukawa mwanaume jasiri na imara na kuwa simba katika mji unanguruma, na mambo yakaenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii.
Naam.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Wewe ambaye unaona una ishara zote za kuwa umefungwa, tunakwambia mkono wa Idi huu ndiyo mpango mzima, suluhu kwa mtihani uliokukuta, kifungu ulivyofungwa, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Mkono wa Idi huu unafika mahala popote duniani kwa utaratibu utakaopewa wewe uliopo nje na ndani ya nchi hii ya Tanzania utafikiwa. Midhali tu DHL inafika. Ah bwana, mkono wa Idi nyumbani kwako umetia timu.
Na tanbihi ambayo nataka nitoe ni vizuri sana, wewe ambaye utakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, tumia dozi bwana, yani dozi ya mkono wa Idi ikitimia, basi furaha inatawala biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam. Tanbihi itimie dozi. Kumbe dozi ya mkono wa Idi ndiyo dozi ya kuwa simba imara uliyekamilika, faraja, amani na hisia zilizojawa katika ndoa zitakwenda kuimarika biidhnillah. Wewe na mimi ambaye tunayefuatilia darasa hizi, mimi nimeshatumia, furaha inatawala, hamasiko linatawala nyumbani kwangu. Wewe je, unasubiri nini? Mpango mzima bwana ni mkono wa Idi. Tukutane tena katika darsa lijalo. Mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo wa darsa lingine. Mkono wa Idi bwana unakufikia popote ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kupoteza wakati, tunasema tukutane tena kwenye darsa lijalo, na bila shaka tutaendelea kuimarika na kupata yale yote yaliyokuwa mazuri, na mkono wa Idi pia utaupata hapa hapa Sheikh Yusuf Diwan katika channel hii ndio mkono wa Idi unapatikana bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.